Mtume anatuambia iyakum wadhann, jiepusheni na dhana, kuwadhania dhania watu. Iyakum ay ihdharu, chukueni tahadhari, jiwekeni mbali na dhanna. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa sababu dhana ni mazungumzo ya uongo. Namdhania hivi na wadhania hivi, mi naona itakuwa hivi. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa sababu dhanna ni mazungumzo ya uongo. Kisha akasema wala tahassasu, ni mtu kujipa jukumu la kutafiti na kufuatilia habari za watu na kuchunguza chunguza mambo ya mtu ambayo ni mambo yake ya peke yake, mambo yake ya siri, unamchunguza kwa namna ambayo sio ya kisheria. Hii ndiyo tahassus. Wala tajassasu, wala msifuatiliane. Tanajashu, wala msipandishiane bei katika biashara. Biashara inatangazwa, anakuwepo mtu kazi yake ni kupandisha bei, wala hana malengo ya kununua, lengo tu amdhuru fulani, basi hataki anunue. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Wakunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum rabbukum, kuweni enyi waja wa Allah ni ndugu kama alivyokuamrisheni Mola wenu.